To another story, President William Ruto has called on the youth across the country to embrace government-initiated job and entrepreneurship programs as a key pathway to economic empowerment. Speaking at Gusii Stadium in Kisii County, the president, who presided over the launch of yet another phase of the Nyota program for youth from Kisii, Migori and Nyamira counties, said that the initiative is part of what Kenya Kwanza coalition promised youth during 2022 campaigns. Chris Minoteno has more.
On Thursday morning, thousands of youth from three counties in South Nyanza converged at Gusii Stadium for the official launch of the Nyota government program, which targeted a total of 8,820 beneficiaries from Kisii, Migori and Nyamira counties. President Ruto, accompanied by his deputy, Professor Kithure Kindiki, used the occasion to urge the youth who had undergone special training under the program to utilize the opportunity to transform their lives.
Tumekuwa na serikali, tumekuwa na ingine, tumekuwa na ingine, lakini safari hii tulisema kwa vyovyote, juu chini, kulia, kushoto, mbele na nyuma, lazima tuwe na mpango maalum makusudi ya kuhakikisha kwamba tunawapanga vijana na ajira na kuwapanga na biashara.
For the first time, this administration is focusing on young people to empower them and to give them opportunities to also contribute to our national development. Viongozi wengine wametumia vijana kama goons wa kuleta vita na vurugu katika mikutano ya kisiasa.
The president said his continuous countrywide engagement with the youth on unemployment and economic empowerment was a fulfillment of the commitments his administration made to Kenyans during the campaign periods.
So I want to tell the young people of our nation, do not believe the naysayers. They have nothing to offer us. They have no plan, they have no agenda, they have no vision, they cannot tell us anything.
Leaders from both UDA and ODM parties who attended the event pledged continued cooperation with the broad-based government in a bid to accelerate development across the country.
Na nimeahidi kama deputy party leader wa chama cha ODM kwamba chama chetu hakina shida yoyote. Wale vijana mnaona wanapiga kelele pale ndani, wao hata sisi tulikuwa tunapiga kelele. Kwa hivyo mimi ndio the second in command katika chama cha ODM.
Unaona uchaguzi unakuja, unaanza kulaumu IEBC. Oh, IEBC iko na shida. Sijui watu ya system iko na shida. Sijui watu gani. Hiyo yote ni uoga. Watu wawache uoga, wakuje kwa kiwanja. Watanyoroshwa mbaya sana na watu ya ODM na watu ya UDA wakiungana. Safari hii hakuna uchaguzi hapa Kenya.
Walete agenda kwanza na sio complain huko kwanza. Walete agenda kwanza, waiweke kwa meza, alafu Wakenya wataamua wakati huo ukifika.
The president also announced a number of upcoming development projects in the region, including the expansion of Suneka Airstrip, construction of a modern Gusii Stadium, and construction of 25 markets across Kisii County. Crispin Otieno, Citizen TV, Kisii.